Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Jambo la kuwasafia nia Waislamu lina manufaa makubwa. Nitataja kwa ufupi habari iliyothibiti katika sunna, habari nzuri sana. Sikiliza habari hii ya kusafisha moyo kwa Waislamu wenzako, ilivyokuwa jambo hili lilivyokuwa na faida. Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala katika Musnad kaitaja riwaya katika Musnad wa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi hii qad hasanahu al-Allamah al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithun thabit. Siku moja Anas anasema walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamekaa msikitini kwake. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akasema kuwaambia masahaba, yatla'u alaykum al'ana rajulun min ahli al-janna, ataingia sasa hivi hapa msikitini, sasa hivi ataingia hapa msikitini mtu katika watu wa peponi. Anasema Anas, fattalaa rajulun min al-ansar, ghafla akaingia mtu mmoja katika watu, katika maansar, wenyeji wa Madina, sahaba wa Kiansari, akaingia msikitini. Anas anaelezea alivyokuwa, anasema tantifu lihyatuhu min ma'i wudu'ihi, mtu huyo alivyokuwa, tantifu lihyatuhu, ilikuwa zinachuruzika ndevu zake, min ma'i wudu'ihi, kutokana na maji ya udhu wake. Ndiyo kwanza ametoka kutawadha, bado ndevu zinachuruzika maji. Mualliqun na alayhi biyadihi shimal, hali ya kuwa amening'iniza kanda mbili zake, ameshikilia malapa yake katika mkono wake wa kushoto. Ni mtu wa kawaida tu, maskini, kaingia amejaa maji ya udhu, ameshika kanda mbili zake na mkono wa kushoto. Maneno haya aliyozungumza Mtume alayhi salatu wasalam siku hii ya kwanza, akaingia mtu huyu. Siku ya pili akasema hivyo hivyo kwamba ataingia hapa mtu katika watu wa peponi. Yule jamaa akaingia tena yule yule kwa wasifu ule ule. Siku ya tatu Mtume akamwambia ataingia hapa mtu katika watu wa janna, akaingia tena mtu yule yule kwa wasifu ule ule. Angalia masahaba wanaopenda kheri kwenye siku hii ya tatu. Falamma qama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume aliposimama na kuondoka pale, sahaba mtukufu Abdullah ibn Amr ibn al-As akaona hapana, akamfuata yule bwana, fattabi'ahu, akamfuata nyuma nyuma. Alipomkuta akamuomba hifadhi, fatalaba min ar-rajuli an yuwiyahu ila baitihi, akamuomba yule mtu, naomba bwana, sina hifadhi ndugu yangu, nikakae na wewe angalau siku mbili tatu. Akamrairai pale, yule bwana akamkubalia, twende nyumbani. Abdullah ibn Amr bin As fabata indahu thalatha layalin, akalala kwa huyu bwana huyu nyumbani kwake siku tatu. Sasa anasema Abdullah bin Amr bin As, falam arahu yaqum min al-layli bi shay'in, sijamuona yule jamaa akisimama usiku kabisa, sio mtu mwenye kuswali usiku. Alienda kulala kwake ili ajifunze, huyu bwana kwa nini ameambiwa ni mtu wa janna, na Mtume alayhi salatu anafanya nini, ana ibada gani hasa ambayo sisi hatufanyi? Asema nikamuona yule bwana haamki usiku kabisa, haswali. Ghaira annahu idha taqallaba ala firashihi dhakara Allah, isipokuwa mtu huyu alikuwa akigeuka kwenye godoro lake, wakati anajigeuza anafanya adhkari, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Abdullah ibn Amr akaona ngoja nitoboze, kaambia bwana, sikiliza bwana, nimekuja kwa sababu Mtume alayhi salam amekuzungumza wewe kwa sifa kadha, kwamba wewe ni mtu wa janna, siku tatu mfululizo tukitulia unaingia wewe. Sasa namwambia aradtu an awiya ilaika faandhura ma amaluk, mimi nikataka nije nikae na wewe hapa niangalie una amali gani wewe. Fa Aqtadiya bika, ili nikuige na mimi. Yule bwana anamwambia qal ma huwa illa ma raait, sina nifanacho mimi, sina ninachokifanya ili hichi ambacho umekiona. Hivi ulivyoniona ndivyo ninavyoishi siku zote, sina jipya. Qala fansaraftu, Abdullah bin Amr anasema mimi nikaondoka zangu. Falamma wallaitu, nilipogeuza mgongo wangu naondoka, daani, yule bwana akaniita. Daani, yule bwana akaniita mimi. Faqal, na akasema, ma huwa illa ma raaita, sina amali nyingine isipokuwa ni hayo uliyoyaona. Ghaira anni la ajidu, wa huna mahallu shahid, amwambia ghaira anni la ajidu fi nafsi ghillan li ahadin min almuslimin, isipokuwa mimi nilivyo siweki chuki kwenye nafsi yangu ya yoyote katika Waislamu. Ndio tabia yangu hiyo, simwekei kifundo mimi yoyote katika Waislamu wenzangu. Wala ahsuduhu, na wala simuhusudu Muislamu mwenzangu, ala khairin a'tahu Allah, juu ya kheri yoyote ambayo Allah amempa. Basi mimi ndivyo nilivyo, siweki chuki kwa Muislamu yoyote na wala simuhusudu Muislamu yoyote kwa neema yoyote aliyepewa. Nafsi yangu iko hivyo. Angalia Abdullah bin Amr ibn al-As akamwambia, inna hadhihi allati qala inna hadhihi allati balaghat bik, wallahi haya uliyosema haya ndiyo ambayo yamekufikisha hapo ulipofika. Wa hiya allati la nutiq, na haya ndio yale ambayo sisi hatuyawezi, hayo ndio yenye kutushinda sisi. Allahu almusta'an. Hili ni jambo la nne, safaul qalb liikhwanika almuslimin, kuusafisha moyo na ndugu zako Waislamu. Pana mengine yanahitaji kutajwa kama haya, yataendelezwa hayo katika Aljumua inayokuja biidhnillah. Almuhim, huququl ukhuwa baina almuslimin, haki za undugu baina ya Waislamu zichungwe, ikiwa tunataka udugu wetu wa dini ubakie. Wasiosikiliza maneno haya wakajitia visoi na wakajitia hamnazo, huelewi eh? Hamna utakayemdhuru wewe, utadhurika wewe. Siku zote bwana mbwa mwitu wanamshambulia aliyejitenga. Huo ndio ukweli. Huwezi kuwakataa watu wa sunna, ahlul khair, ukawekea mashonde na ukaweka chuki. Una balaa nyingi katika miamala yako na ndugu zako, alafu wakie salama? La, inawezekana ukajiona salama kwa muda tu, lakini usipotubia mwisho wako ni mbaya. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Aqimis salah. Bismillah.